Naitwa Lucas Masungwa, nyuma ya kamera yupo Anthony Kamonga pamoja na Mo. Na leo nazungumza kutokea City Mall jijini Dar es Salaam, na unaweza ukaona nyuma yangu kuna bana kubwa sana ikiwa inaonyesha vitu vingi sana, lakini leo interest yangu ni hapa. Tuko hapa kwa ajili ya Speakers Conference ya mwaka 2021. Mwaka jana tulikuwa hapa hapa City Mall kwa ajili ya tukio hili kubwa sana ambalo huwa linafanyika kila mwaka mara moja. Na pembeni yangu ninaye Mr. RODRIC NABE ambaye yeye ndio muasisi wa event hii, lakini pia yeye ndio founder wa Road to Success Tanzania. Bwana Rodrick, kwanza hongera sana.
Asante sana dokta.
Kwa mtu ambaye hafahamu kuhusiana na hiki ambacho tunakifanya leo, mjuze hapa kupitia Global TV.
Dr. Lucas, wewe unajua kwenye darasa tuko pamoja, wewe ni kiranja pale. Lakini hili jambo toka 2018 kila mwaka tunakutana mara moja kwa ajili ya kukutanisha speakers mbalimbali, waneni mbalimbali, motivational speakers, trainers, coaches, inspirational speakers, MCs. Kwa hiyo tunakutana mara moja, ni kama harusi ya waneni. Kwa hiyo mwaka huu tunafanya leo tarehe 11 Septemba, na kikubwa ambacho tunakifanya, tunajifunza pamoja, lakini tunabadilishana contacts. Kwa hiyo kuna fursa ambazo zipo kwa watu tunazichukua, lakini tumeongeza na wajasiriamali, kwa sababu wajasiriamali nao wanasema wanataka kujifunza namna ya kuzungumza mbele za watu ili waweze kuuza bidhaa zao. Ili uweze kuuza lazima uwe na public speaking skills. Kwa hiyo hilo ndo jambo kubwa sana, na mwaka huu jambo kubwa ambalo tumeongeza competition ya wanafunzi wa vyuo, kwa sababu na wao wanataka kuibua vipaji vyao vya kuzungumza mbele za watu. Na mwaka huu pia tunatambua speakers 100 100 bora.
100. Aha, imekaje?
Hii hapa ilikuja baada ya sisi kuona kwamba kuna speakers huko mtaani wanafanya vizuri, wanaelimisha jamii, wanahamasisha, lakini hawatambuliki. Ukiuliza wanamtaja mwalimu mkuu Eric Shigongo, wanamtaja Luvanda, wanamtaja Dr. Chris Mauki, wanamtaja Anti Sadaka. Sasa kuna wengine akina Speratus, ne? Kuna watu humu ndani 100 ambao wengine hawafahamu. Kwa hiyo ukiachana na hawa nguli akina Luvanda na James Mwang'amba na wengine, kuna wengine ambao leo pia tutawatambua. Yes.
Ukiacha na Speakers Conference ya mwaka jana na miaka iliyopita tangu imeanza na mwaka huu pia, ukizungumzia hawa wazungumzaji nguli, nafahamu huwa kuna wazungumzaji kutoka Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mwaka huu ikoje?
Mwaka huu tumepata wazungumzaji wawili kutoka nje. Mmoja wa Afrika, mwingine wa Marekani.
Kutoka Amerika.
Kwa hiyo mwaka huu tuna Moses Sereme, is a special guest kutoka South Africa. Ni trainer, ni coach, ni mjasiriamali, ni mtu ambaye anafanya vizuri sana Afrika Kusini. Lakini tuna Harry Akinola anatoka Marekani, anafanya shift. Juzi alifanya shift pale Hyatt Regency. Kwa hiyo na yeye yupo nasi leo. Kwa hiyo tunaenda kupata madini ya ndani na nje ya nchi.
Okay. Bana, huyu anaitwa RODRIC NABE, ndio yeye ndio founder wa tukio hili. Mr. Rodrick, mimi nikushukuru sana na kutakia pia wakati mwema na muda mwema katika tukio.
Asante sana. Asante sana mkuu.
Asante sana. Na mtazamaji wa Global TV Online, bado tuko hapa. Nataka nizungumze na watu mbalimbali. Bwana, umependeza sana as usual.
Asante sana Dr. Lucas.
Karibu sana.
Nimefurahi.
Karibu sana kupitia Global TV. Nafahamu leo moja kati ya tukio ambalo wewe unalifurahia ni kuliona hili ambalo linaendelea hapa. Yes. Pengine inaleta tafsiri gani kwako kwa hiki ambacho Rodrick anakifanya?
Kwanza nianze kwa kumpongeza Rodrick. Rodrick ni mwanafunzi ambaye ninajivunia sana kwa sababu alikuja kwangu miaka kadhaa iliyopita na alionyesha dhima yake ya kutaka kufundishwa, lakini pia kuweza kujiongeza katika sanaa au tasnia ya unenaji au uneni. So kwangu mimi ninafurahi zaidi kwa sababu kile ambacho tulikubaliana afanye nimeona ameenda beyond au zaidi ya kile ambacho tulikuwa tumekubaliana. Kwa hiyo niweze kumpongeza sana kwa hilo, lakini pia kujibu swali lako, mimi naona sasa career hii inaanza kuheshimika na kupanuka zaidi, especially Tanzania. Na watu wengi wanapenda kuongea labda mbele ya kadamnasi, lakini wanashindwa jinsi gani ya kuweza kuongea. Kwa hiyo kwangu mimi naona hii sasa ndio nuru imewashwa na watu waanze sasa kuona njia kupitia nuru ambayo imewashwa leo.
Okay. Wewe ni mneni lakini pia ni mshereheshaji. Kwa watu vijana ambao ndio wanachipukia sasa katika taaluma au tasnia hii ya uzungumzaji au ushereheshaji kwenye hafla mbalimbali, wewe kupitia event hii ya Speakers Conference unawaambia ujumbe gani?
Waendelee kujifunza. Unajua haya maisha, usipojifunza unabaki kuwa mtu ambaye hauko relevant na soko, au soko linakuona kama ni mtu wa ajabu tu, na ukikaa muda mrefu utachacha au uta expire kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo ili kuepusha kuchacha ni vizuri kuendelea kujifunza. Ni kama vile kupasha chakula, unatakiwa ukipashe ili kisichache na kukiweka kwenye friji. Kwa hiyo hapa tulipokuja tumekuja kupasha, tumekuja kupasha akili zetu, kupasha skills zetu, kupasha ile hamasa yetu tulionayo iweze kuunganishwa, maana humu ndani kuna magwiji wanaojua kuongea. Kwa hivyo unapoendelea kupata joto joto, basi na wewe ndo unakuwa irrelevant. Hata mtu akija kula chakula chako anaona hiki chakula kijachacha. Kwa hiyo ni muhimu sana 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 kupasha ubongo wetu ili tuweze kuwa kwenye mstari, kwa sababu unapofungua kinywa chako unawaambia watu wewe ni mtu wa jinsi gani. Kwa hiyo ni muhimu sana, na yamtokayo mtu ni yale yaliyojaza moyo wake. Kwa hiyo hapa tunakuja kujaza vitu ambavyo vitatusaidia tunapofungua vinywa sasa tuonekane na sisi watu wa maana.
Kutoka kwa Tony leo tunatarajia nini kwenye Speakers Conference? Au surprise?
No, hakuna surprise, lakini ni kushare experience yangu na kushare hekima na knowledge ambayo nimeaccumulate over a period of time. Of course muda hautoshi kwa sababu kuna speakers wengi na pia kuna activities nyingi, lakini nitakachokifanya ni kutoa neno moja au mawili ambayo yanaweza kawaleta vijana wakawa na perspective ambayo ni ndefu zaidi.
Sawa. Tony, sisi tunakushukuru sana. Ukizungumzia Speakers Conference, huyu ndio baba wa Speakers Conference yenyewe, ndio huyu ndio baba wa RODRIC NABE. Bwana, sisi tunakushukuru na kutakia wakati mwema pia.
Nashukuru sana Dr. Lucas.
Asante sana. Nilizungumza hapa na baba wa Speakers Conference na huyu si mwingine ni Anthony Luvanda, MC, the most stylish. Na sasa ninavyozungumza hivi pembeni yangu mkewe yuko hapa. Mambo vipi?
You just had to say that. Yani imebidi tu useme hivyo.
Nimebidi kwa sababu yeye ndo wazee wa hii kitu.
Usiniambie. Basi sawa.
Huwezi kuzungumzia speakers bila kuzungumzia Tony Luvanda.
I know, I know, I know.
Yeah.
I'm so niko vizuri, najisikia vizuri sana kusupport kazi anayofanya mzee.
Unajisikiaje leo? Rodrick ni mwanenu. Hebu zungumza kuhusiana na Road to Success, lakini pia Speakers Conference ya mwaka 2021 na kile ambacho watu watarajie kutoka kwenu leo.
Rodrick kwa kweli alivyoanza ilikuwa kama utani. I didn't know that he would be who he is today. I looked at him nikaona yes, anataka kitu, alimfuataga baba akamwambia, train me and all. Na ninaona kwa kweli kitu kinachokuwa ni kizuri. Akaanza na ya kwanza na ya pili na ya tatu, and I'm seeing this now powerful. Kila mwaka inakuwa tofauti, inakuwa tofauti. This time around naona organization iko vizuri kabisa, nimepokelewa kuanzia kule downstairs, red carpet and all that. Ninaona ni vizuri and I'm proud of him, na najua ya mwakani itakuwa ni bomba zaidi ya mwaka huu. Na ninapenda, nimetoka ndani ya venue, the attendance iko vizuri sana, venue imejaa, watu wako wanasikiliza, wana attend. Kwa kweli I'm quite excited and I know Rodrick is going really far. Speakers Conference 2022 is going to be powerful than this one.
Kuna watu ambao wakiwaona nyie waneni, kuna perception fulani hivi wanakuwa nayo ya ajabu ajabu. Wewe unawaambiaje watu kama hao?
Waneni ndio kitu gani?
Kwa maana speakers.
Wanaitwa waneni?
Kwa Kiswahili lugha sanifu.
Hapo umenieleza. Hebu rudia swali now that I understand.
Kuna perception fulani kuhusiana na speakers kwenye jamii yetu. Watu wakiona wazungumzaji wanasema bwana hawa ni watu fulani labda wana tu mark time na vitu kama hivyo. Wewe kama mtu ambaye uko kwenye industry hiyo, lakini pia mwenzi wako yupo kwenye industry hiyo na kwa muda mrefu wewe umekuwa ukiona impact anayoifanya katika jamii. Watu wenye perception hizo unawaambiaje?
Kwa kweli being a speaker is not an easy thing. Unakuwa unajitoa kuambwa msalabani kwa ajili ya watu wengine. Unajifunza. Mimi nasemaga kila mtu ananifuata anataka kuwa speaker, namwambiaga you don't know what goes behind the stage. Mtu anakuangalia kwenye stage na kuanza kukujudge au anaongea tu, lakini huwezi kuwa speaker kama usomi, huwezi kuwa speaker kama ufuatilii speakers wengine. Kuna a lot, yani ni school baada ya school. Yani kuwa speaker, ukishajitoa kuwa speaker ina maana uko tayari kujifunza kila siku, kwa sababu strategies zinabadilika every single day. Ukiwaambia 5 roads due to success, kuna mwingine katoa the 7th one. So you need to understand it, read it and know it. Kwa hiyo being a speaker is not a joke. Inabidi ujue kusoma, ujue kufuatilia na ujue ku appreciate other speakers, kwa sababu kitu alichokifanya Mungu amemwekea speaker huyu kitu fulani kidogo, akamwekea speaker huyu kitu fulani. Kwa hiyo huwezi kujua kila kitu. Ndio maana inabidi ujifunze, na shuleni tuna walimu tofauti tofauti.
Mtazamaji, mimi leo I can't wait kuona watu kwenye jukwaa moja. Anthony Luvanda na Mrs. Luvanda kwenye jukwaa moja. Sijui, I can't imagine that. How will it be?
You wait and see.
Asante sana Lilian Mwasha, umependeza sana.
Thank you as usual. I thank God.
Yes.
Ninakuachia tu kukwambia muamini Mungu katika yote, besti yangu.
Amen.
Katika yote utafanya speaker, utafanya nini, lakini yule anayezungumza ni kwa sababu ya kile kilichoko ndani mwake.
Amen.
Speaker ambaye hana Mungu, kimbia mbali wala usimsikilize. Hakikisha awe na Mungu ndani. Kile kitu anachozungumza kinakuwa ni kitu cha nguvu na cha maana, kwa sababu there is a power that is inside the person.
Hallelujah.
Umenielewa?
That's Lilian Mwasha.
That's what I'm talking about. Thank you so much.
Asante sana. Nikutakia wakati mwema ndani.
Asante.
Asante sana. Mtazamaji wa Global TV Online, Lilian Mwasha huyo amezungumza mengi sana na yeye hawezi kuzungumza chochote dakika mbili zikapita au dakika moja bila kuzungumzia masuala ya kiimani, kwa maana masuala ya Kikristo, yeye kwa sababu anamwamini sana Mwenyezi Mungu. Basi tuko hapa bado, nataka kuzungumza na speakers wengine. Mambo vipi?
Poa, vipi? Salama?
Salama. Majina yako?
Jina langu naitwa Siraj Karim Manji.
Siraj Manji, kwa nini leo uko hapa?
Mimi niko hapa kwa sababu kwanza mimi ni sponsor wa event ya leo, Speakers Conference. Logo yangu ipo hapo chini, sio kama mnaweza kuiona. Mimi ni owner wa Iced Out Tanzania na pamoja ambayo tuna deal na vitu ambayo mfano viatu na nimevaa products zangu kama mnavyoweza kuona, nimevaa watch, chain, yani vitu kama hizo, vitu ambavyo watu wanapenda, yani ni fashion.
Ambayo ina deal na nini?
Pamoja na hiyo niko hapa kwa sababu napenda kujifunza kuhusu speaking na public speaking na nimeona watu wakubwa sana hapa, yani wamekuja leo na wana kitabu, yani wameandika kitabu na wanafundisha vitu nyingi na nataka nijifunze, ndio maana nimekuja hapa.
Kwa vijana ambao wana umri kama wako lakini waoga ku network na watu, ku socialize na watu, wewe unawaambiaje?
Mimi nawaambia kwamba go for it, kwa sababu itakuja siku utajiambia opportunity ilikuwa nayo, option ilikuwa nayo, lakini sijaenda, sija go for it na nita regret maisha yangu yote. Kwa hiyo mimi nataka niseme go for it. My fellow age mates, go for it. Don't be scared, don't fear. Just go for it.
Wow, that's powerful. Asante sana Manji.
Asante, asante sana.
Asante sana.
Baikaro Clinic East Africa Limited, watengenezaji wa dawa asili na mitishamba ya Baikaro iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza ya Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052, inayotibu na kukinga kabisa nimonia, kubanwa na mbavu na kushindwa kupumua. Tunakuarifu kuwa kuanzia mwezi huu wa 8 tumewaletea Baikaro mililita 50 single dose itakayotumika kwa ajili ya kujikinga dhidi ya maambukizi ya nimonia, kubanwa mbavu, kushindwa kupumua na damu kuganda. Dozi hii hudumu ndani ya siku 30. Baikaro inapatikana Tanzania nzima. Dar es Salaam, fika maeneo ya uwanja wa ndege kwa Mr. Godwin Kimambo, Mbezi Beach kwa Angel Moshi, Afrika Sana kwa Nimfa Senguo, Dar City Center kwa Disanako Enterprises, opposite na City Mall, Mwanza, Etenejo Pharmacy, CCM Mkoa, Dodoma kwa Lilian Temba, Moshi, Kilimani Pharmacy, Leopard Hotel kwa Mr. Leonard Moshi, Arusha, fika Kilimani Pharmacy, Amaris Pharmacy makao makuu mapya Arusha, Bluestone Lodge and Lounge, Mr. G Collection opposite na Stanbic Bank kwa Obama EAC na Advocate Modest Akida Advocates. Kahama fika The Bab Pharmacy, Phantom Street. Morogoro fika Msafiri Chemistry. Mbeya fika kwa Msafiri Pharmacy na Kigoma fika kwa Mr. Mwakalobo au tupigie Baikaro masaa 24 kupitia 0742 777 775 na 0710 777 339. Jikinge na uwakinge wengine.